Naam, na tukienda kwenye dikodiko za spoti ni kwamba kocha mkuu wa klabu KCB FC Bernard Mwalala amekitahadhari kikosi chake kuwa makini na timu ya Murang'a Seal kabla ya mapambano wikendi hii katika uwanja wa St Sebastian Park, kaunti ya Murang'a. Pande hizo mbili zimetenganishwa na pointi 2. Ushindi klabu ya KCB utawafanya wasogee hadi nafasi ya tatu kwenye ligi. Kwa sasa KCB iko katika nafasi ya 4 kwa alama 19 baada ya kucheza mechi 11, huku Murang'a Seal ikishika nafasi ya tatu kwa alama 21.
Confidence level iko poa considering hizo game tatu tumecheza, tumeget 5 points, ilikuwa tough matches, but tumeimagine 5 points inatupatia confidence coming to game ya weekend against Muhoroni, na tuko na full confidence that tunaenda kupata 3 points. So far tuna bond vipoa, tume welcome newcomers, tuna wana feel wako home. Message to KCB fans, wako tu patience na sisi, tuna take one game at a time na tuna believe that this season inaenda kwa season poa kwetu.
Tume prepare very well in terms ya training zetu na kujua kurekebisha where we needed to correct. Squad boost, tumeboostiwa na wachezaji kadhaa walikuwa na manox, but now wako fully kwa training. So tuna hope by coming after international break, I think wote watakuwa ready kuficha kwa matches because lazima kuna process lazima wa undergo za therapy na recovery, lazima wakuwe ready that wako fit, wanaweza kuwa ready kufieldiwa kwa matches. But tunashukuru Mungu that wote wame resume training na tuna God willing by after international break wote I think watakuwa wako ready. At any point kila opponent lazima umpe heshima zake, but now lazima ujiangalie wewe una prepare nini na unataka kuachieve nini at the end of the day. Juu sisi kama KCB tumejipanga, sisi tunaangalia points tatu. Opponents pia amejipanga kivyake, but now ni sisi kuangalia jukumu letu la kwenda huko na kutafuta point ni gani.